Xi, ambaye pia ni katibu mkuu wa kamati kuu ya chama cha kikomunisti cha China na mwenyekiti wa tume kuu ya kijeshi, alitoa kauli hizi alipokuwa akikagua kikosi cha msaada wa habari cha jeshi la ukombozi wa watu wa China, yani PLA, siku ya Jumatano. Kikosi hiki cha msaada wa habari ni tawi jipya la kimkakati la jeshi, na Xi alikabidhi bendera rasmi kwa kikosi hicho wakati wa hafla ya kuanzishwa kwake mwezi Aprili mwaka huu. Asubuhi ya Jumatano, Xi alikutana na wawakilishi wa kikosi hicho na kupiga nao picha ya pamoja. Baadaye alisikiliza ripoti ya kazi ya kikosi na kutoa hotuba muhimu. Xi alisema kuwa kwa sasa mapinduzi mapya ya kisayansi na kiteknolojia pamoja na mapinduzi ya kijeshi yanakuwa kwa kasi kubwa. Mwelekeo wa vita unabadilika haraka na nafasi na umuhimu wa mfumo wa mtandao wa taarifa katika vita vya kisasa vimeongezeka kwa kiwango cha juu. Akitilia mkazo umuhimu wa kikosi kama chombo cha mapambano, Xi alisisitiza kuwa lazima kikosi hicho kitambue kwa kina umuhimu mkubwa wa ujenzi wa mfumo wa mtandao wa taarifa na jukumu lake la kihistoria na kuharakisha ujenzi wake ili kuboresha uwezo wa kuhudumia na kusaidia maandalizi ya vita. Xi alihimiza juhudi za kuunda na kutekeleza modeli za maendeleo kwa njia za ubunifu ili kufanya kazi thabiti katika ujenzi wa mfumo wa mtandao wa taarifa. Pia alihimiza kikosi kutuma vyema data na taarifa za aina zote, kulipa kipaumbele kikubwa usalama wa mtandao wa taarifa na kuharakisha hatua za kuunganisha, kuendesha na kuimarisha mfumo huo, huku kikiongoza uvumbuzi wa modeli za amri na mabadiliko ya mbinu za mapigano. Kwa kuwa kikosi hiki kipo katika hatua za awali za uanzishwaji, Xi alisema inapaswa kuimarisha kwa kina ujenzi wake wa ndani na kuweka msingi imara wa manufaa ya muda mrefu ili kuhakikisha maendeleo endelevu ya kikosi hicho. Xi alisisitiza kuwa tume kuu ya kijeshi inapaswa kuimarisha mipango ya jumla, idara husika zichukue jukumu la kutoa mwongozo na taasisi zote zishirikiane kwa bidii kujenga kikosi cha msaada wa habari na kuunda hali mpya katika ujenzi wa mfumo wa mtandao wa kijeshi.